E bwana, leo ni usiku wa mabingwa, usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Crian Sports kama kawaida, kila siku ya boli mimi nakuletea zile takwimu mbalimbali, lakini pia prediction za maana kabisa, ili hata unapokuwa unaingia huku na huku kwenye makampuni mbalimbali kujitafuta, basi usiupunguze ile possibility ya kulosti. Sasa leo bwana, kwenye viwanja mbalimbali pale katika bara la Ulaya patakuwa na michezo. Juventus atakuwa nyumbani dhidi ya vijana wa PSV kutoka pale nchini Uholanzi, lakini pia vijana wa Manchester City wao watakuwa nyumbani dhidi ya Real Madrid, lakini pia bila kusahau vijana wa Borussia Dortmund watakuwa ugenini dhidi ya Sporting Lisbon. Game nyingine itakuwa ni vijana wa Brest wakiwa nyumbani dhidi ya Paris Saint-Germain. Nipo na mwanangu hapa, ni mchambuzi makini kabisa, na tunakwenda kukutajia prediction ambazo zina possibility kubwa zaidi ya kutokea. Kwa hiyo mwanangu hapa, mimi na yeye tutachambua game. Mwanangu vipi kwanza?
Kama kawa.
Kama kawaida, Watanzania wanakutazama tunapokwenda kuchambua game zetu hizi nne, game za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na unajua kitu ambacho tunahitaji sana hapa tufahamu kama mechi fulani inaweza katoa magoli mangapi au mechi fulani inaweza katoaje, mifumo ilivyo, namna wanapocheza. Kwa hiyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunavizingatia hapa. Sasa mwanangu, tuanze na game ya Brest dhidi ya vijana wa Paris Saint-Germain. Brest atakuwa nyumbani pale. Kina Kamara lakini pia kina Balde. Game hii unaionaje kwa haraka haraka mwanangu, ili tujue tunafika difikaje pale?
Kwa kuanza hii mechi, formation zao zote zinafanana, wanatumia 4-3-3, ambao ukiangalia kwa upande wa PSG pale kati kuna Vitinha, Fabian Ruiz pamoja na Lee Kang-in. Mbele yao pale kuna Dembele pamoja na kijana bwana mdogo Barcola kule pamoja na Kvaratskhelia sasa hivi ameongezeka kwenye kikosi cha PSG.
Kwa hiyo tukitazama mfumo wa Brest akina Kamara wale madogo janja wanapigaga sana kazi. Vipi mechi magoli mangapi au ina
Mechi ya leo, ukiangalia mechi ya leo wote wanafunguka, maana 4-3-3 wote mnafunguka. Unakuwa na viungo wengi kupora, ukifanikiwa kupora mwenzako mpira unaenda kumwangamiza.
Kwa hiyo kwa haraka haraka game inaweza kaishaje?
Game ya leo na magoli matatu.
Magoli matatu.
Pia na ushindi kwa PSG, nampa ushindi.
Okay, kwa sababu PSG anaweza kashinda, lakini pia magoli matatu sisi tunapunguza hapo ili kukurahisishia. Sababu unajua tunatafuta odds mbili. Kwa hiyo hapo tunaweka mechi tu magoli mawili, lakini pia either double chance kwa Paris Saint-Germain licha ya kwamba atakuwa ugenini. Game ya PSG inaisha hivyo magoli mawili, lakini pia double chance kwa Paris Saint-Germain. Sio ukampatia mtu ashinde, hiyo ndio sheria ya kwanza. Sasa tutakwenda kwenye game ya pili. Kwa game ya pili ni kati ya vijana wa PSV dhidi ya Juventus. Juventus yupo nyumbani pale Turini nchini Italia. Hiyo game vipi?
Game ya leo itakuwa ngumu. Japokuwa nafasi kubwa zaidi tunampa Juve sababu yuko nyumbani na pia ni mzoefu katika mashindano haya ya UEFA.
Sasa mwanangu, nimeona hatutoshe hizi game zetu tatu ambazo zimebaki. Najua game ambayo tumeimaliza ni game ya PSG dhidi ya Brest. Sasa hizi game tatu zilizobaki ni kwamba tunaenda kujidiscuss na wanangu hapa wawili wachambuzi makini sana. Sasa wanangu, tuanze na game ya PSV dhidi ya vijana wa Juventus. Unajua Juve yupo nyumbani, sasa Juve bwana, muona wale vijana wapya like na nani
Vapor like na Timo Werner,
like na Timo Werner, kuna wale dogo ni nani ndizi kaenda huyo patoka kule nani Kolo Muani, Dusan Vlahovic ya PSV pale kuna De Jong pale captain.
Yeah, kuacha kabisa.
Sasa umesikia? Sasa ile game ya Juve, unajua Juve anatoa sana sare wewe.
Yeah.
Game zake nyingi sana akatoa sare. Kwa hiyo leo tukisema tumuelekee pale mwanangu, magoli mawili unayaona, yani kwa Juve, yewe Juve kwa PSV pale.
Kwangu mimi hapa magoli mawili kwa Juve siyaona. Lakini ile mechi nzima ninaweza nikaipa kwa hizi mechi hizi kwa mvo yao mabone yo.
Sasa mwanangu hapa tuna defend je hiyo je?
Hiyo game namba Juve. Au hamna utani hapo. Juve anaweza kashinda. Hiyo game, hiyo kombe tunahitaji.
Sasa mwanangu, mimi tuna confirm hivi game ya Juve na PSV leo, kama ndugu mwekezaji, aidha uweke magoli mawili au Juve double chance, lakini possibility kubwa mpe Juve double chance sababu hawezi kufungwa, lakini mechi pia kutoa magoli mawili inaweza kuwa changamoto, sababu tumeona hizi game za mtoano huu wanaweza kupata goli moja akataka defend hilo hilo, akaenda akamaliza kazi ugenini. Kwa hiyo wanangu, ndugu wawekezaji, muwe makini sana ya kwa double chance.
Pia kumbuka Juve yuko nyumbani.
Pia Juve yupo nyumbani Turini kaka.
Sawa hiyo.
Sasa hiyo game tuachana nayo. Wenzetu game ya nani? Game ya vijana wa Dortmund dhidi ya Sporting Lisbon. Unajua Sporting Lisbon ni miongoni mwa timu ambazo zikiwa nyumbani kwake pale Lisbon zimekuwa ngumu sana. Umeona Man City kala 4-1 basi. Kina Gyökeres wamepiga sana kazi. Kwa hiyo unaonaje hii? Man City anaweza I mean Vijana wa Dortmund wanaweza kupata bao kweli kwa Sporting Lisbon pale, au Sporting Lisbon yeye mwenyewe sasa tumeona game iliyopita akatoa sare na Porto, sije na timu imeisha 1-1. Sasa vipi game mnaionaje wanangu, ili panduko wawekezaji kuwasaidia?
Ya kwa mechi ninavyoiona mimi hapa, kwa ninavyojua Dortmund, kwanza ipo nyumbani.
I mean nani kwa nyumbani? Yupo Sporting Lisbon ni
Sporting Lisbon yupo nyumbani na hii game ni ngumu. Ya, hii ni game ngumu kabisa pale. Kitu ambacho anatakiwa kuzingatia Dortmund kwamba ajue anaenda kukutana na Lisbon ambayo imeangusha magwiji wengi sana. Ya, ajue hilo kwamba alijue na aitambue asete mdha.
Sawa. Sasa mwanangu hapo vipi? Unamuona leo Gyökeres kama aweza ataingia au atacheza akifunga bao akiwaadhibu vijana wa Dortmund, lakini pia kwa upande wa Dortmund pale kuna Tambeliena ambaye anaweza akascore pale.
Hiyo game iko uchi kabisa. Ndio nampa Goretzka to score, pia nampa Sport Lisbon to score.
Yeah. Kwa hiyo basi mwanangu atuconfirm hivi game ya Juve na Sporting Lisbon tunaimaliza simple kwamba game nzima itoe magoli mawili au Sporting Lisbon apate goli. Yaani Sporting Lisbon kupata goli hiyo ni voluntary, haitabadilika. Lakini kwa kuidefend game nasikika game nzima itoe magoli mawili. Usimpatie Sporting ashinde, anaweza akaadhibika. Dortmund ndio watabirikaji wale. Walimpiga mtu 7 juzi kati pale. Kwa hiyo licha po game ya mwisho ndio nataka. Afu game ya mwisho wamepigwa Sport nani Dortmund
Alipigwa na Stuttgart.
Na Stuttgart 2-1. Kwa hiyo hii game wanangu ni ngumu, ni game ngumu, lakini Sporting Lisbon inakwenda kupata bao au pia mechi nzima itoe magoli mawili. Sasa mwanangu tunaenda kwenye kufinalize hapa. Hapa ndo penyewe sasa. Real Madrid dhidi ya vijana wa Manchester City. City ipo nyumbani pale Etihad Stadium. Ndugu yangu hapa, wewe mwenyewe juzi msimu uliopita ulishusha sana viwango Madrid wakapita. Ikaisha, nakumbuka ulishusha sana viwango. Wakaenda kule wakatoa 1-1 wakawapiga matuta Man City.
Kwenye UEFA amepiga na kuanza mtu mwingine sasa.
Kwa hiyo vipi sasa game ya leo? Pahoka mwanangu hapa. Game ya leo unaionaje? Yaani Man City kina Mbappe submissions pale leo vipi? Wanaweza kazalisha chochote mbele ya Manchester City pale au itakuwa?
Kwanza kwa mechi ya leo mimi nampa Madrid. Kwa sababu ana uchungu. Ana uchungu mkali sana. Na ninampa kuanzia goli mbili.
Goli mbili ambazo atapata. Kwa hiyo mwanangu hapa vipi na wewe?
Numa leo naona goli tatu leo.
Goli tatu.
Maana wote ukiangalia wote kwa ujumla Man City kwenye safu yao ulinzi hawako vizuri sana. Sasa hivi Ruben Dias amekuwa kichomi pamoja na usajili wao mpya walioleta pale bado hawajapatana. Ukiangalia Madrid nao wanakosa wachezaji wao wengi muhimu, Eder Militao, Rodri pia ambao mechi iliyopita walichangia
Ndio walichangia ule
ile sare ile.
Na Rodri yupo pale katika wa Man City. Sioni kama effect kubwa sana kwa Madrid kupata advantage hiyo Madrid kuitumia vizuri.
Maana Madrid leo live pale katikati atakuwa na Dani Ceballos pamoja na Camavinga. Valverde leo ataenda kucheza kama beki namba 2 kule. Carvajal ameumia kule, Vasquez naye ni majeruhi. Kwa namna hiyo mimi ninavyoiona hii game, unaangalia zote safu zote za ushambuliaji kwamba Madrid ndio iko superb zaidi ya City. Na kwamba hii game inaisha 3-1
Au 2-1
au tatu